Nikashtuka kusikia vile. Nikamuuliza mama mkwe wangu, mtaalamu wa nini na ni wapi? Mama mkwe wangu akaniambia kuna vitu inaweza kuwa vigumu kuvithibitisha kwa macho na uwezo wa kawaida, kwa hiyo vinahitaji msaada wa kuweza kuthibitishwa. Najua inaweza kuwa ngumu kwako, lakini nikuombe uje tu baba. Njoo tulitatue hili jambo. Njoo tuujue ukweli, tumjue ni nani kati yenu amemsaliti mwenzie. Nikamwambia mama mkwe wangu, huyo mtaalamu ni mtaalamu wa nini? Mama mkwe wangu akaniambia ni mtaalamu mganga. Amesema anaweza kutueleza ni nani amemsaliti mwenzie. Kwa hiyo nakuomba uje, kwa sababu Beatrice yupo njiani anakuja. Nikamuuliza ni wapi? Mama mkwe wangu akaniambia Mikoroshini hapa. Nikamwambia sawa, nakuja. Nikifika hapo mtanielekeza. Mama mkwe wangu akasema sawa. Basi nikawa najiuliza, mama mkwe wangu ameamua kwenda mpaka kwa mganga, mbona kama amelivalia njuga sana hili jambo? Au ameshaongea na binti yake, atakuwa ameshaelezwa ukweli, halafu wamekubaliana watumie mbinu kuuficha ukweli kuwa mke wangu ndiye aliyenisaliti kwa kutafuta mganga wa uongo. Nikajiambia acha tu niende, nitajua huko huko. Basi nikajiandaa nikatoka na kuelekea Mikoroshini kwa mganga kama alivyonieleza mama mkwe wangu. Kufika Mikoroshini, mama mkwe akanielekeza mpaka kwa mganga. Kufika nikamkuta mama mkwe wangu yupo yeye na mganga tu. Nikamuuliza Beatrice yupo wapi? Mama mkwe wangu akaniambia yupo njiani anakuja. Nikamuuliza ina maana tangu ulivyoniambia amesema anakuja mpaka sasa bado hajafika tu? Mama mkwe wangu akaniambia anakuja, muda sio mrefu atafika, alisema yupo njiani. Nikamwambia sawa. Basi tukawa tumekaa tu pale tunamsubiri mke wangu afike. Nikajiambia mbona mke wangu anachelewa kufika? Yupo kanisani nini? Au anaogopa kuja kwa sababu anajua huku kwa mganga ukweli wake wa kunisaliti utajulikana. Basi tukakaa pale kama saa nzima, mke wangu hatokei. Nikamuuliza mama mkwe wangu, alikubali kweli kuja? Mama mkwe wangu akaniambia alikubali kuja na akaniambia anakuja. Nikamwambia sasa mbona hajafika mpaka sasa hivi? Mama mkwe wangu akachukua simu akapiga kumpigia mwanae. Simu ikaita bila kupokelewa. Mama mkwe akapiga kama mara mbili hivi, lakini simu ikawa inaita tu bila kupokelewa. Moyoni nikajiambia, au hata aliposema anatoka anaenda kanisani, alikuwa haendi kanisani nini? Ina maana haoni hizi simu anazopigiwa na mama yake? Mimi nikamuuliza yule mganga, ina maana haiwezekani kabisa kumjua ni nani aliyemsaliti mwenzie kati yangu na mke wangu mpaka wote tuwe hapa? Yule mganga akasema haiwezekani, ni lazima nyote muwe hapa. Njia tunayotumia kumtambua aliyesaliti mwenzie inahitaji wote muwepo, wala usijali, mwenzio akifika tu ndani ya muda mchache sana tutamjua aliyesaliti. Ni kazi nyepesi sana, na zipo njia mbili, mtachagua nyinyi mnataka kutumia njia ipi. Nikamwambia sawa. Mama mkwe wangu akaniambia, unajua mimi ulipokuja nyumbani jana kunieleza juu ya hili jambo na ukawa unakula kiapo Kuwa una uhakika hujafanya chochote kibaya kumsaliti mkeo, tena tangu mfunge ndoa. Kiukweli hofu yangu kubwa ikawa ipo kwa binti yangu. Lakini tulipoenda nyumbani kwa mama yako, nilipomuona Beatrice alivyokuwa analia kwa uchungu na jinsi alivyokuwa analalamika, basi akanichanganya kabisa. Nikaanza kuona kwa vyovyote vile wewe ndio uliyemsaliti mwenzio. Lakini hapa kwa mwendo huu naanza kupata mashaka tena na Beatrice. Nimempigia simu akaniambia anakuja. Tena akasema kabisa, bora umempata mtaalamu, huyo atatusaidia kumkamata Moses na kuthibitisha kama amenisaliti. Sasa nashangaa mpaka sasa kimya na simu hapokei. Nikamwambia mama mkwe wangu, mama, mimi hata hapa kwa mganga nimekuja tu ili nithibitishe kile ambacho najua ndio ukweli. Najua kabisa kuwa mke wangu amenisaliti, lakini kwa kuwa amekuwa anagoma, anasema sio yeye, sasa acha tumthibitishie, na kama hatokuja, hii maana yake itakuwa ni kwamba amekimbia kwa sababu anajua ataumbuka. Mama mkwe wangu akaniambia hapo, kwa kweli hata mimi nitathibitisha kuwa amekimbia kwa sababu yeye ndiye aliyekusaliti. Haiwezekani, alisema anakuja, kama asipokuja atakuwa amekimbia. Basi tukakaa pale kwa mganga kama nusu saa tena ikapita. Nikamwambia mama mkwe wangu, mama, mpigie Beatrice simu, kama hatopokea tena basi itabidi tuondoke tu, tutajua kuwa amekimbia, ameogopa kuja kwa sababu anajua huku atakuja kuaibika. Basi namaliza tu kusema vile, simu ya mama mkwe wangu ikaita, akaiangalia. Kuiangalia akaniambia Beatrice huyo anapiga. Mama mkwe akabonyeza kitufe, akapokea simu, akaweka sikioni. Kuweka sikioni akamuuliza Beatrice, upo wapi wewe? Mbona umetuweka muda wote huo? Kisha akakaa kimya kusikiliza kwa sekunde kadhaa. Alafu akasema, sasa si ungetuambia? Sisi tumekaa tunakusubiri muda wote huo, kwa nini usingesema? Mama mkwe wangu akakaa kimya tena kusikiliza. Kisha akasema, fanya haraka, chukua boda, Moses ameshafika hapa muda sana, tupo naye tunakusubiri. Ukifika Mikoroshini nijulishe nikuelekeze. Mama mkwe akasikiliza tena kidogo, kisha akasema sawa, alafu akakata simu. Mimi kwa shauku nikamuuliza mama mkwe wangu, amesemaje? Anakuja au? Mama mkwe wangu akasema ndiyo, amesema anakuja, alikuwa kanisani. Anasema kwa kuwa alishatoka nyumbani kwa lengo la kwenda kanisani, akaona sio busara kuahirisha kwenda kanisani, akaona aende, alafu akitoka ndio aje huku. Kwa hiyo ndio ametoka sasa hivi, anachukua bodaboda anakuja. Nikamwambia mama mkwe wangu acha aje hapa tujue ukweli. Basi mimi na mama mkwe wangu tukawa tumekaa tunamsubiri Beatrice afike. Tukasubiri pale kwa wastani wa kama dakika 20 hivi. Simu ya mama mkwe wangu ikaita, akapokea. Mwanae akamjulisha kuwa ameshafika Mikoroshini. Mama mkwe wangu akamuelekeza binti yake mpaka akafika pale kwa mganga. Mke wangu alipofika Na kuniona tu akaniambia, leo ndio utaaibika, tutajua ukweli ni upi, uongo ni upi. Basi mimi sikumjibu chochote, lakini moyoni nikawa najiuliza, ina maana mke wangu mpaka hapa kwa mganga bado ana ujasiri wa kuendelea kushikilia msimamo wake kuwa mimi ndio nitakuwa nimemsaliti? Nikajiuliza, anajiamini nini? Ina maana kuna uwezekano kweli akawa sio yeye aliyehusika na zile condoms. Nikajiambia, lakini kama sio yeye atakuwa nani? Nikajiambia, au yeye na mama yake wameshaongea na huyu mganga wafanye mbinu kuniongopea ili kuthibitisha kuwa mimi ndio niliyemsaliti mke wangu. Yule mganga akasema, hapa sasa nadhani wanandoa wote wameshafika. Mama mkwe wangu akajibu, ndio, hawa ndio wanangu wanandoa wanaohitaji kujua ni nani kati yao amemsaliti mwenzie. Yule mganga akasema, sawa, sasa kabla sijaenda kufanya tunachotakiwa kufanya, jamani, naomba kwanza niwaulize nyote wawili, kwa sababu nyote wawili mpo hapa. Kwa jinsi mama yenu alivyonieleza, ni wazi mmoja wenu ndiye aliyemsaliti mwenzie. Kwa hiyo naomba niulize, kuliko mtu kufedheheka, ni bora aseme ukweli kabla hajaaibika. Ni nani kati yenu aliyemsaliti mwenzie? Mke wangu akaniangalia na mimi nikamwangalia, huku wote tukiwa kimya, hakuna anayejibu. Yule mzee mganga akauliza lile swali kwa mara ya pili, wote hatukujibu. Mke wangu akaniangalia akaniambia, unataka kufedheheka sio? Mimi nikawa nipo kimya tu na ushangaa ujasiri alionao mke wangu pale kwa mganga. Nikajiambia kama mganga atasema mimi ndiyo nimemsaliti mke wangu, basi nitajua huyu mganga, mama mkwe wangu na mke wangu lao ni moja. Yule mganga akasema, nauliza kwa mara ya mwisho tena, ngoja nibadilishe swali. Nauliza hivi, kati yenu nyinyi wawili ni nani anahusika na hizo condoms zilizotumika zilizokutwa nyumbani kwenu? Wote tukawa tupo kimya. Yule mzee mganga akainuka akaingia kwenye kichumba kingine ambacho mlango wake ulikuwa ndani ya kile chumba tulichokuwa. Baada ya muda, yule mzee mganga akatoka akiwa amevalia nguo zake za kazi, amevalia makaniki na kujifunga usongo wa ngozi. Alipotoka akakaa mbele ya tunguli zake, akasema, sasa jamani, naona kila mmoja wenu tena kwa kujiamini kabisa amekaa kimya. Kwa hiyo hii maana yake hakuna aliyemsaliti mwenzie. Sasa sisi tutamtaja aliyemsaliti mwenzie, na hapa njia za kumjua aliyesaliti zipo mbili. Njia ya kwanza ni kila mmoja kushika tunguli mkononi mwake. Wakati kila mtu akiwa ameshika tunguli, nitawatamkisha maneno, halafu mkisha yatamka yale maneno, nitaweka hii fimbo yangu chini. Yule mzee akachukua fimbo kutoka kwenye pembe ya ukuta, akawa anatuonyesha. Akasema, nikisha iweka hii fimbo chini, nitawaambia mmoja mmoja airuke hii fimbo. Mtakapoiruka, aliyesaliti akiiruka fimbo, fimbo itakatika. Lakini njia ya pili Nitatumia hii fimbo, nitachora maduara hapa chini. Nikichora, kila mmoja atatakiwa kuingia kwa miguu yake yote miwili ndani ya duara moja, huku akiwa ameshika tunguli. Halafu nitawatamkisha maneno. Mkisha tamka, kila mmoja atatakiwa kuinua miguu yake kupiga hatua kutoka ndani ya hilo duara. Aliyesaliti hatoweza kuinua mguu, mguu hautoinuka na hatoweza kutoka ndani ya duara. Watu wote tukawa tupo kimya mule ndani ya kile chumba. Mimi na mke wangu tukawa tunatazamana. Yule mzee akauliza, mmenielewa? Mimi na mke wangu wote tukasema tumekuelewa. Yule mzee akasema, kabla hamjachagua ni njia gani tunakwenda kutumia, ningependa kuwasisitiza kuwa hizi njia zote zina madhara kwa atakayekuwa amesaliti. Kwa hiyo narudia tena, kama unajijua wewe ndiye uliyesaliti, basi usijaribu kupima nguvu za mizimu yangu, usijaribu kupima nguvu za huu uganga wangu, na wala usijaribu kupima nguvu za hizi njia zangu. Utaumbuka na utadhurika. Mama mkwe wangu akauliza, madhara ni yapi? Yule mzee akasema madhara yake ni makubwa. Kwanza atakuwa ndio amejifunga. Kisha yule mzee akakaa kimya. Mama mkwe wangu akauliza, amejifunga kivipi? Yule mzee akasema anakuwa amejifunga, hatoweza tena kutumia hicho alichokitumia kumsaliti mwenzie. Hatoweza tena, hata na mwenzie hatoweza. Kwa hiyo madhara ya jumla ni kwamba ndio kutakuwa hakuna tena ndoa, yaani ndoa hii itakuwa ndio imekufa. Mke wangu akasema, mganga, sisi sote ni watu wazima mzee wangu, tumesikia uliuliza hapa mara tatu tatu na sote tukakaa kimya. Maana yake kila mtu ana uhakika hajasaliti na yupo tayari kwa hayo madhara yote. Kwanza kuhusu ndoa kufa, wala usijali. Mimi siwezi kukubali ndoa na mtu msaliti, siwezi. Kwa hiyo kama ndoa kufa, ni lazima ife tu msaliti atakapobainika. Mimi nikawa na tabasamu huku natikisa kichwa kusikitika. Nikamwambia yule mzee, mzee wangu, wewe fanya unavyofanya ili tumjue msaliti. Yule mganga akasema sawa, chagueni njia kati ya zile njia mbili nilizoeleza, chagueni moja. Mimi nikasema yoyote tu ni sawa. Yule mganga akasema okay, basi wewe simama hapa na mkeo asimame hapa. Akawa anasema vile huku anatuonyeshea kwa kidole chake cha shahada sehemu za kusimama. Tukasimama, kila mmoja akasimama alipoambiwa asimame. Mke wangu akawa amesimama kushoto kwangu, mimi nimesimama kulia kwake. Sote tumemwangalia yule mzee. Yule mzee akachukua tunguli mbili, akampa kila mmoja wetu tunguli yake ashike. Mimi nikashika yangu, mke wangu akashika yake. Yule mzee akasema, sasa semeni kama nitakavyosema. Akaanza kusema, mimi niliyeshika tunguli hii nina uhakika kuwa sijamsaliti mwenzangu katika tukio hili, tukio la kondom. Na kama nimefanya hivyo, basi wakuu waniumbue. Tukasema yale maneno kama yule mzee alivyosema. Tulipomaliza akasema rudieni mara tatu. Basi tukarudia mara tatu, huku kila mmoja akimwangalia mwenzie. Tulipomaliza kurudia mara tatu, yule mzee akasema sasa msaliti wetu anakwenda kujulikana. Yule mzee akachukua ile fimbo yake akachora maduara mawili chini, akasema wewe ingia kwenye duara hili na wewe ingia kwenye duara hili. Basi kila mmoja akaingia kwenye duara aliloonyeshwa. Tulipoingia akasema sasa nitahesabu mpaka tatu. Nikifika tatu, kila mmoja atatakiwa kuinua miguu yake kupiga hatua kutoka humo kwenye duara. Msaliti hatoweza kutoka kama nilivyosema. Sawa? Sote tukajibu sawa. Yule mzee mganga akaanza kuhesabu, akasema 1, 2, 3. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.